Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mimi naitwa Emmanuel Emilian Ngonyani, diwani wa kata Kilagano. Hii zahanati haijafungwa kwa kukosa wahudumu kwa sababu hii zahanati bado haijafunguliwa na haijaanza kutoa huduma. Bado tupo katika hali ya kuijenga, kuimalizia. Zahanati imeanza kujengwa sasa yapata miaka kama mitano hivi, 2010 imeanza kujengwa hii zahanati. Na nguvu kubwa hapa ni wananchi wamejitolea na msaada mkubwa mkubwa sana kwa Mheshimiwa Mbunge Jenista Mhagama. Kwa kweli tunamshukuru sana sana.
Jina langu naitwa Christina Alphonse Ntara, ni mwenyekiti ya kijiji Mdundualo. Naomba sana waandishi wa habari wanapochukua habari, wao wanachukua habari zilizokamilika. Hii kitu cha kwanza. Kitu cha pili ndio hapa waandishi wa habari nimewaleta kwenye hospitali ndio inajengwa. Yaani mimi nasikitika kwa sababu waandishi wa habari wamechukua habari isiyokuwa ndivyo na habari yenyewe iliyosikika kwenye maredio, kwenye taarifa ya habari kwamba sisi tuna zahanati lakini zahanati tumeitelekeza.
Jina la Kaspari Salmoni Mhagama. Mimi nilikuwa jeshini. Wakati nimeacha nimerudi hapa nyumbani, nilikuta hiki kituo kipo. Nilipokikuta hiki kituo kipo, huduma zilizokuwa zinatolewa hapo kwa wanakijiji kwake yeye zilikuwa hazikizi kwa kipato ambacho alichokuwa anakipata. Baadaye akaamua kukifunga hiki kituo.
Ngoja kwake yeye nani? Mtaje jina.
Ansgari, Dr. Ansgari.
Kwa hiyo mission manake
Mission. Kwa hivyo kituo hiki kilikuwa cha mission, sio cha serikali. Kwa hiyo baada ya kuona kipato chake hakikizi, akaamua kukifunga hiki kituo na kukirudisha kituoni kwake Peramiho, makao makuu ya hospitali. Kwa hivyo yeye aliandikia hospitali serikali ya nyuma kwamba nimefunga kituo kwa sababu ya sipati kipato ambacho kilichokuwepo lengo lake ambalo lilivyokuwa linakamilika. Baada ya hapo aliandikia barua kijiji kwamba banda hilo au jengo hilo na waachia wanakijiji mtumie. Kwa hivyo wanakijiji waliamua kukaa pamoja na mkutano mkuu kwamba kutumia jengo hili kama ni ofisi ya kijiji, na hivyo toka hapo mpaka leo hii tunatumia hapa tukifanya kama ofisi ya kijiji.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.